Huu katika siku ya leo ni Yanga Sports Club dhidi ya Mwadui FC Vodacom Premier League 2017, muda safari ya kuelekea dakika 90 za mtanange mkali kabisa, mtanange wa kukata na shoka, wakiwa wameongozana hapo waamuzi wa mchezo wa leo, Kamishna Dar es Salaam Yanga Sports Club wakiwa wamevalia jezi zao za kijani, upande wa kushoto wako Mwadui wakiwa wamevalia jezi yao nyeupe. Kikosi cha Yanga hicho ambacho nakiona, ambayo kocha wake mkuu ni George Lwandamina, hata hivyo hayupo leo kwenye bench pale moja kwa moja. Ramadhan Kabwili, Juma Abdul, Youth Rostand yuko kwenye kikosi cha kwanza. Hao ni wachezaji wa akiba wale wa awali. Youth Rostand, Hassan Hamis, Mwinyi Haji Ngwali, Andrew Vincent, Kevin Yondan, Saidi Juma Makapu, Juma Mahadhi ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza kikosi kwa siku ya leo, na kama ambavyo unashuhudia mtindo ambao utakuwa ukitumika pale ni 5-3-2. Hiki ndicho kikosi cha Mwadui cha kocha Ali Bushiri ambacho mlinda mlango ni Arnold Masawe akiwa anasaidiwa na Jackson Salvatori, David Charles Luhende, Idi Mfaume, Joram Geveke. Kwenye kiungo ni Jean Marie Girukushaga, Abdallah Omar, Awadh Juma Isa na Awesu Awesu. Shambulizi akiwa anaongozwa na Paul John Nunga, Evergustus Mujwahuki. Tunachongoja hivi sasa ni safari ya dakika 90 moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Yanga Sports Club dhidi ya Mwadui FC, dakika 90 zitaongea. Nikaribishe moja kwa moja katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, dakika za awali kabisa hizo, wenyeji wa mchezo huu wakiwa ni Yanga. Mwadui wana heshima ambao wanataka kuiweka hapo mbele kule kwa David Charles Luhende, jaribu kuchanja mbuga kuingia Paul Nonga, tengeneza nafasi ndani, inaingia mapema Youth Rostand kwa nyanya nyepesi. Benchi la ufundi hili, meneja Hafidh Kumbali, Juma Pondamali Mensa, Shadrack Nsajigwa, mtu kama Miss Jocelyn Tambwe. Emmanuel Martin anaingia kwenye eneo la hatari. Emmanuel Martin, mwamuzi anasema tuendelee. Alijaribu kuchanja mbuga Emmanuel Martin, pasi safi, akavesha mtu kikoi, taka kuingia akakutana na Gula Jackson Salvatori. Mwamuzi akasema tuendelee.
Aligusa mpira beki kabla hajaweza kugusa mwili wa mchezaji. Aligusa mpira.
Kesi tena ndani kumtafuta Emmanuel Martin, anapenyeza vizuri mpira huku sasa kumtafuta Ibrahim Ajib, anaingiza vizuri madadi ndani kule Tambwe, kwenda nje mpira. Miss Jocelyn Tambwe ndo maeneo yake yale. Kata Joram Awesu shaanzisha shambulizi tena huku mbele yuko Paul John Nonga. Paul Nonga anaingiza ndani kule Youth Rostand. Simama maridadi kabisa.
Sahihi.
Ibrahim Ajib ajaribu tena kuchanja mbuga kuingia ndani. Ibrahim Ajib, madhambi yamefanyika nje kidogo ya 18. Ibrahim Ajib ni moja kati ya dead ballers wazuri, moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira hii ambayo imekufa. Ibrahim Ajib, Ajib Arnold Masawe anaondosha kona. Wa! Nilikuwa tukizungumza, ni moja kati ya wapimaji wazuri, ni moja kati ya wapigaji wazuri kiustadi kabisa.
Naona na kama golikipa Arnold Masawe asingeweza kupeleka mkono na kuugusa mpira kidogo, basi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Ilikuwa goli kabisa.
Mchezo kusimama, Haji Mwinyi kushaanza. Ibrahim Ajib ameingiza ndani, anacheza vizuri Joram Geveke sambamba na Awadh Juma. Evergustus shaweka pembeni kule kumtafuta Paul Nonga. Paul Nonga na Andrew Vincent Shikope anageuka vizuri Paul Nonga kwenda nje mpira wake. Kazi nzuri kweli kweli anaifanya Paul John Nonga. Jackson Salvatori Gana tena na Awesu, ingia maridadi mtafuta Paul Nonga. Evergustus tengeneza nafasi, Abdallah Omar nakula pamoja na pochi narudi. Wako chini wachezaji wa Mwadui, lakini bado Yanga anaendelea. Hamis Jocelyn Tambwe. Tambwe Hamis anachanja mbuga vizuri sasa kuelekea kwenye lango la timu ya Mwadui. Hamis Jocelyn Tambwe anachezea mwamvuli.
Chini kwa chini.
Kosa amefanya Idi Mobi. Ilikuwa ni eneo ambalo angeweza kusprint na kwenda ni foul.
Amis Jocelyn Tambwe alimtambuka vizuri Idi Mfaume, akaja akapita naye kama amebeba nini sijui. Hana kasi sana Amis Tambwe. Wafahamu vizuri Yanga katika hatua ya nusu fainali.
Nilikwambia Ibwe kwamba kuna lazima afanye mabadiliko. Naona kijana Saidi Bakari maarufu Saidi Ronaldo anaingia kizao ile la chama cha soka wilaya Temeke Tefa. Alipatikana kwenye Airtel Rising Star, Copa Coca-Cola.
Nafasi sasa anafanya mabadiliko. Amis Jocelyn Tambwe anakwenda bench, nafasi yake inachukuliwa na Said Juma, kimuita Saidi Ronaldo si mbaya. Yupo Saidi Ronaldo ambaye namfahamu, Said Khalifa. Sasa nimeshtuka kidogo.
Mtoto wa Wireless Temeke huyo bwana. Mmoja wa wachezaji ambao ana vipaji vya hali ya juu, binafsi namwamini sana. Amefunga magoli mengi akinifungia nikiwa mwalimu wake Kalume Kibaha pale Pwani, mpaka leo unaona ameonekana ameenda kusaidia Serengeti Boys, leo yupo hapa.
Tuone anapeleka salamu gani wakati huu. Ibrahim Ajib naingiza mpira moja kwa moja ndani. Ibrahim Ajib nasa vizuri Arnold Masawe. Haya, Juma Mahadhi fanikiwa kuchukua mpira, aweka vizuri kwa Emmanuel Martin. Yanga sasa kwenye lango la Mwadui, inapenya vizuri ndani, bado Pius Buswita alichelewa kidogo. David Charles Luhende akaondosha mpira moja kwa moja ukaenda nje, kona.
Pa nafasi ya kupata goli.
Kisha nyanyua juu Ibrahim Ajib, Arnold Masawe kama nyani. Ah, wacha we. Haya.
Kazi na dawa hiyo.
Asante. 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 Ni moja kati ya burudani ambazo zinapatikana hapa katika uwanja wa Uhuru. Mchezo kati ya Yanga. Bwana we. Inawezekana kishajua kamera iko kwake. Kocha George Lwandamina Chicken Man akiwa yuko kwenye bench hii leo juu kule jukwani, na kwa mujibu wa katibu mkuu wa kikosi cha Yanga, ama niseme klabu ya Yanga, ni kwamba wanaendelea kufuatilia sasa kibali tena cha kazi cha George Lwandamina mara baada ya kile cha awali kumalizika.
Yeah.
Ibrahim Ajib, Hassan Kesi, Ramadhan chapa tena kibao kule tafuta Haji Mwinyi, kushagiza vizuri, shuti ndani vizuri na Enoch Masawe anacheza vizuri kabisa. Arnold Masawe, Kesi moto, Haji Mwinyi moto
Unapokuwa na wachezaji nje kama Gadiel Michael, Juma Abduli, kwa hiyo lazima ambao wachezaji mnaopata nafasi ndani ya uwanja mpambane, mkijua nje pia kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi zaidi yenu nyinyi pia.
kwa Morris Malaki, Awadh Juma wanaingia vizuri sasa. Evarigostus afanyaje?
Mwadui wanacheza, unaona the wanatengeneza nafasi kuja hapa mbele, wanaweza kupata goli muda wote kama Yanga watakuwa makini kwenye eneo la ulinzi.
Nafasi nzuri kabisa alitengenezewa Evarigostus Mujwahuki, lakini alikopiga. Haya, Haji Mwinyi, Haji Mwinyi piga mpira wake moja kwa moja. Muzi anasema nilikwisha iona hiyo.
Ameshika mpira Joram Mgeveke wakati mpira ule unapigwa shuti kuelekea golini. Joram Mgeveke katika harakati za kuokoa, anaweza kumuita Ochu. Amekulia Buliaga hapo chini ya mwalimu Mlange Kabange. Leo tunamuona anaingia hapa kwenye timu yake ni
Kesi fanikiwa kuzuia kwenye ukuta ule. Andrew Vincent pasi ya hesabu, jaribu kuwaza sasa kama hakuwepo Kevin Rafael Daud. Haji Mwinyi ingiza vizuri madari ndani kule, yuko Yohana Nkomola, bado nao Emmanuel Martin Sare
unaona pressure ambayo tulikuwa tunazungumza, tupate pressure namna hii. Yanga watakiwa watangia dakika 50 70, pia watafanya makosa tu. Penalty, dead balls utazipata nyingi sana hapa na mwisho wa siku utapata goli.
Said alijitahidi kunyosha mguu wake, lakini
Body coordination haikuwa nzuri.
bila shaka Yohana Nkomola, Nkomola Yohana, Yohana Nkomola anapiga vizuri kuingiza ndani kule, kisha potea maboya Arnold Masawe, na unakwenda nje mpira haraka haraka.
2 against 2.
Ibrahim Ajib
Reflection ya Idi Mobi, mpira ulikuwa unaelekea golini, ameinua mguu, golikipa kashapotea. Bahati mbaya, Mungu saidia, umekwenda nje.
Kwishaona mlinda mlango mpira unapigwa wapi. Ibrahim Ajib maridadi kabisa. Said kata kwa kichwa. Turam Geveke anaondosha Pononga. Ingia vizuri ndani kwenye eneo lingine lile la Hassan Kesi. Kesi juu.
Ibu ya
Mwadui kwenye lango la Yanga. Pononga. Mpira wake unakataliwa, bado unapenya vizuri ndani kwa Evarigostus. Mjwa huki kwa Pononga. Pononga shambulizi kwenye lango la Yanga. Rostan kama maridadi kabisa kwenye mlingoti, mpira ukenda nje. Pononga pambana na Hassan Kesi. Tulia makini na Athmani Rajabu. Ingiza ndani kule, yuko Evarigostus. Makini Youth Rostan. Kisha anza haraka haraka. Idi Mfaume. Shughuli imemalizika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Timu zote mbili zikiwa zinagawana alama 1-1. Jamaa huyo kabeba toto lake ili upate ushindi. Ukifungwa ama ngoma ikiwa kama hivi ndio linakuwa zito kurejea nalo nyumbani. Babu Yanga taratibu anakwenda Andrew Vincent Chikupe. Na hizi ni takwimu tu kwa dakika zote 90 za mchezo huu, Yanga wakiwa wamepiga mashuti mawili walioweza kulenga lango, mashuti 9 ambayo hayakuweza kulenga lango kwa upande wa Yanga, hali kadhalika mashuti 5 kwa upande wa Mwadui, kona 7 wakipiga Yanga, 1 wakipiga Mwadui, jumla ya kona 8 kwa mchezo kwa ujumla. Yanga amecheza madhambi mara 12 dhidi ya mara 14 ambazo amecheza Mwadui, lakini offside zikiwa ni 2 kwa timu zote mbili. Yanga wakiondoka na kadi 3 za njano, kadi moja kwa upande wa Mwadui, hakuna kadi nyekundu yoyote katika mchezo huu. Katika kipindi chote hicho cha dakika 90 Yanga ameweza kuwa na umiliki mzuri wa mpira wakimiliki kwa asilimia 51 dhidi ya 49 za Mwadui FC. Yanga akiwa nyumbani amekubali kulazimishwa suluhu ya 0-0 na Mwadui FC kutoka kule mkoani Shinyanga.
Ni mchezo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama. Hayo makosa ya uwanjani kwamba mwalimu atafanya kazi kwa mchezo ujao unaokuja, tunaweza tukafanya vizuri zaidi hapo.
Hata sura yako inaonyesha kutokuwa na furaha mkiwa kama mabingwa watetezi. Leo hii mmeandika historia nyingine ambayo si nzuri kwenu, ambapo Mwadui uwanja wa nyumbani unatoka sare na nyinyi, kitu ambacho si cha kawaida. Hili sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga pengine kwa michezo ijayo mkiwa kama mabingwa watetezi?
Mchezo kwamba hamna nyumbani wala ugenini. Kikubwa ni kwamba mwalimu mwenyewe ameona na mchezo uliotokea ndani ya uwanja kwamba tumefight kadiri ya uwezo wetu. Umeona, kadiri ya uwezo wetu, na ndio hicho ambacho tumekipata nyumbani.
Asante sana Kesi.
Asante.
Awadhi Juma nahodha kwa upande wa Mwadui FC. Nimeona mkimaliza pale mkishangilia kweli kweli. Duru hii kuna mabingwa watetezi mwafurahisha bila shaka.
Ya, ni kweli kwa sababu ni matokeo ambayo tulikuwa tunatafuta, tumetaka tupambane ya tuweze kupata point 3, lakini haikuwezekana, tumepata draw. Sio mbaya kwa timu kama Yanga, tumeweza kufight, tumepambana, tumepata matokeo kwa sababu ukiangalia raundi hii ya pili mpaka saizi bado hajapoteza mchezo. Nafikiri ni jambo zuri, kwa hiyo inatupa moral zaidi.
Naam, nilikuwa nikitazama kwa ukaribu zaidi namna ambavyo mnacheza, hamjakata tamaa. Kipindi cha kwanza energy mliokuwa nayo, ile nguvu mliokuwa nayo, ndio hivyo hivyo ilivyokuwa kipindi cha pili, hasa hususan katika upande wa defense. Defense ilikuwa imara sana. Ni kitu gani ambacho mwalimu aliwajenga katika mchezo wa leo mkiwa mnapambana na mtu ambaye pengine anakuwa ni imara zaidi na ni bingwa mtetezi?
Nafikiri ni game tactic ya mwalimu ambavyo ametuamrisha tucheze, watu wamecheza na tumefanikiwa. Tumefanikiwa kiasi kikubwa.
Kila la heri.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.